Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Tatu especially katika industry hii hapa ya vichekesho, na kikubwa zaidi ni kuhusiana na hii hapa live performance ambazo vinafanywa na wasanii mbalimbali especially katika mambo mazima ya sanaa. Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Fresh kwa poa.
Poa kabisa.
Mambo poa. Mzuka. Mmependeza.
Asante.
Ila wewe ndio sana.
Eti eh?
Ehe.
Kweli. Halina ubishi hilo.
Tutapiga sasa mitatu kama vile nilivyokuambia, especially kwa kitu ambacho kimetokea siku hii hapa ya leo. Leo ni siku ambayo Jambo na Vijimambo wamefanya live performance yao kwa mara ya kwanza. Kwako wewe Anko Zumo, umeionaje performance yao ambayo wamefanya siku hii ya leo, kwa sababu ni mara yao ya kwanza?
Eh bwana, performance yao ni nzuri sana na wamebuni kitu. Nasema ubunifu au mwendelezo, lakini ni kitu kizuri sana, na walivyokuwa wametuuliza kwamba vipi tuendelee tusiendelee, nafikiri jibu lilipata pale, watu wote wameshangilia wakasema hii iendelee, na mimi nitakuwa nahudhuria mara kwa mara. Napenda sana vile vitu nilikuwa naviona shule mimi kipindi hicho, kiasi kwamba mpaka nikasahau, kiasi kwamba hata mimi ningepewa kazi kama ile ya kufanya maigizo kwenye jukwaa ningeshindwa kiukweli kabisa, lakini wamenikumbusha jambo, wamenikumbusha kitu, nimeipenda sana na nawapa hongera, tupo pamoja.
Kwako?
Mimi kiukweli kwanza nimependa na nimefurahi vile vile, maana nilikuwa nasikia tu majukwaa ya na maigizo ya majukwaani, maigizo ya jukwaani, lakini nikawa najiuliza jukwaani wanaigizaje? Wanaigiza vipi? Na maana vile kama kwenye TV wanaigiza jukwaani, nikawa bado sijajua yani, lakini leo nimekuja kujua na nimependa kiukweli, kwa sababu mna enjoy, mnacheka live, no editing, matonge yale yale ya live ambayo mimi nilikuwa najua pengine ana mega zeni alafu wana edit wanapunguza, lakini nimeona kabisa matonge yani anaenda kabisa hivi vile makubwa makubwa. Kwa hiyo nimependa.
Hivi ni kweli kabisa ulikuwa hujui sanaa za jukwaani ambazo zilivyokuwa zinafanywa?
Nilikuwa sijui nini maana ya sanaa za jukwaani. Nilikuwa sijui hilo neno maana yake. Lakini nilikuwa naonaga kipindi hiko vijijini watu wanaigiza, mashuleni wanaigiza. Lakini nilikuwa sielewi kama ile ndio inaitwa sanaa za jukwaani. Nilikuwa nasikia kitu kwenye historia za filamu kwamba alikuwa anaigiza filamu za jukwaani, maigizo ya jukwaani. Lakini sasa leo ndo nimekuja kuona sasa, nikasema kumbe ni vile. Sasa ndo nimejua.
Nataka nijue kitu gani ambacho kiliwa motivate mpaka kufika siku ya leo hapa. Naanza na Mr. na maliza na Mrs.
Kwamba
Kitu gani ambacho kimwa motivate siku ya leo mpaka kufika mahali hapa?
hiyo motivate kikweli sijajua maana yake nini. Hebu niambie Kiswahili kwanza ili niweze kujibu.
Kitu gani ambacho kimewashawishi mpaka kufika leo sehemu hii hapa?
Ah, kumbe kumotivate kushawishi. Kuanzia leo swali kama hilo nitalijibu. Hapana, kikubwa kilichotushawishi ni wao wenyewe, kwa sababu wao ni kabla tujia kuwa wasanii sisi, nafikiri walianza kitambo hao jamaa, tulikuwa shabiki zao wapendwa sana, wapenzi sana, yani tulikuwa tunawakubali. Leo tupo pamoja, na ndio maana tulivyopata tu habari kwamba bwana watafanya jambo lao hapa, basi sisi tukashawishika tukaja.
Kama mjongee.
Naam, naam.
Nimesema nikimaliza na Mr. nakuja na Mrs. Na wewe?
Okay. Kwa mimi bwana na watu hawa kina Jambo na Vijambo ni watu ambao nimeanza kuangalia muda mrefu. Nawapenda na wakifanya kazi zao yani mimi na enjoy, nacheka sana sababu ni mtu ambaye napenda sana kufurahi, kucheka. Na ndio maana hata walivyosema kwamba leo wana show yao nikasema siwezi kukosa kwa sababu hawajawahi kuharibu. Ndio maana nikashawishika kuja.
Naweza kusema hii ni performance yao ya kwanza ya live, lakini vile vile najua kuna vitu vingi ambavyo mtakuwa mmeweza kujifunza kutoka kwao. Naanza na Mr. namaliza na Mrs. Ni vitu vipi?
Mimi bwana, kutoka kwao nimejifunza ubunifu, na tulikuwa na Wahindi pale, nimefurahi jinsi walivyocheza kiukweli, mashallah. Lakini baada ya kusikia kulikuwa na wanaume katika kucheza kule, nikasema la haula, haina haja kuwapigia kelele wasanii wetu ambao wanaigiza wamevaa kike, kama ikiwa tulikuwa tunacheka vile. Nimestaajabu kwa kweli, lakini vizuri wamecheza, lakini baada ya kusikia wanaume kwa nao mtihani, lakini wamecheza sawa. Ila kwa upande wa Mambo na Vijambo wamefanya vizuri sana sana, na ubunifu mkubwa sana, hususan Kazoa, ile staili yake ya kula hatujaichoka ile bado, na bado naipenda.
Bado unaipenda?
Yule Yesu Abuza yule naye anatufurahisha sana. Mzome yule dada Pamoja na maneno 10, maneno mengi, maneno 10. Wapo vizuri sana katika kazi zao.
Kwako Mrs., kitu gani ambacho umejifunza kupitia show hii hapa ambao umefanya Mambo na Vijimambo siku ya leo?
Kitu cha kwanza nilichojifunza, kwanza umoja. Huwezi kufanya kitu kizuri peke yako.
Unaondoka?
Lazima mshirikiane, muunde nguvu na mfanye kitu kizuri. Moja, mbili, kujiamini.
Sisi tunaenda tunapita Kijitonyama, sisi ndo tunaenda.
Kusimama pale jukwaani mbele ya watu wengi na kufanya maigizo yale ni inatakiwa confidence ya hali ya juu.
Tunapita tu.
Yaani kama utakuwa huna confidence huwezi kufanya kitu kizuri. Hicho nimejifunza hivyo kwao.
Asante sana kwa muda wenu, nawashukuru, siku mwema, siwachoshe.
Asante, asante, asante. Pamoja.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.